Tezi dume ikivimba na ikianza kuwa saratani huwa inashambulia kwenye tezi, lakini badala ya tezi huwa inashambulia katika uti wa mgongo pamoja na mifupa. Na ndio maana nimesema kwamba mara nyingi mgonjwa wa tezi dume huwa anaanza kupata maumivu ya nyonga pamoja na mgongo na kupata changamoto za mifupa mara kwa mara. Hivyo basi, kama unatibia tezi dume usifikirie tu kufanya upasuaji kwamba inaweza ikawa ni suluhisho. Mifupa yako tayari imeshaanza kuwa dhaifu, mifupa yako imeanza kusagika, unapata maumivu ya nyonga na kusikia viungo vinalia. Unatakiwa uweze kupata tiba maalum, upate mwongozo maalum wa virutubisho unaoweza kukusaidia kwenda kuimaliza tezi, kutibu infection katika kibofu pamoja na mirija ya mkojo, kutibu changamoto ya kuongeza uteute katika mifupa na kuimarisha madini ya calcium katika mifupa pamoja na kuimarisha performance yako ya tendo la ndoa, na ndio hii ndio itakuwa tiba ya moja kwa moja ya tatizo lako. Acha kuhangaika sana, anza matibabu leo, tafuta program sahihi itakayoweza kukusaidia. Kama haujafanya vipimo na unatamani kufanya vipimo vya tezi dume, hebu comment hapo neno kipimo ili nikupe msaada kipimo gani sahihi cha kufanya ili kugundua tatizo lako.